The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a Rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 30 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema nuru yake iko katika roho yako. Nuru yake iko katika roho yako. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Neno la Mungu nasema, pumzi au roho ya mwanadamu ni taa ya Bwana, upeleleza yote yaliyomo ndani yake. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, kama watoto wa Mungu kamwe hatuko gizani kuhusiana na jambo lolote. Unaweza kujua jambo lolote kwa sababu nuru ya Mungu iko katika roho yako. Bwana Yesu alisema katika Yohana sura 8 mstari wa 12, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima wao. Hutakiwi kutembea gizani kuhusiana na fedha zako, kuhusiana na afya yako, kuhusiana na kazi yako, biashara na huduma, au katika eneo lolote la maisha yako. Ukijikuta katika hali ambayo inaonekana kama umekosa majibu kuhusiana na hali fulani, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, siri kuhusiana na hali hiyo itakuja kwenye ufahamu wako. Kama una wasiwasi kuhusiana na afya yako, usikimbilie tu kwa madaktari au maeneo ambayo unafikiri unaweza kupata msaada. Shauriana na Roho Mtakatifu kwanza. Utastaajabishwa na nuru na hekima yake zitakavyobubujika kwa haraka kutoka ndani yako na kukujulisha nini cha kufanya kwa usahihi. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, yuko ndani yako ili kukusaidia kuelewa mambo fulani kuhusiana na wewe binafsi na kuhusiana na maisha. Atakuonyesha mambo ya wakati ujao na kukuongoza kuchukua hatua mahususi kulingana na mipango yake juu ya maisha yako. Mchungaji anamalizia kwa kusema, Yohana sura 16 mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Jifunze kufuata nuru na mwongozo wake kutoka ndani yako. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninaponena kwa lugha leo, macho ya ufahamu yangu yanafurika kwa Kwa nuru. Ninatembea katika hekima ya kiungu na maisha yangu yanakwenda juu na mbele daima, kwa sababu ninaifuata nuru na mwongozo wa Roho. Katika jina la Yesu, amina. Haleluya. Ninaamini umebarikiwa na utenzi huu wa uhakika ama Rhapsody hii. Hivyo kipekee sahini na kualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kunifuatisha sala hii kwa sauti sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: Ee Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hongera sana, sasa wewe ni mwana wa Mungu. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 na 18, tafasiri ya Amplified Classic, Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, na waraka wa Yuda sura ya kwanza mstari wa 20. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili. Tafadhali jipatie nakala yako ya Rhapsody ya uhakika ya hard copy. Tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watu wazima, tuna nakala za hard copy kwa ajili ya vijana na tuna nakala za hard copy kwa ajili ya watoto wadogo. Kwa msaada zaidi, kwa maswali au kwa ushuhuda, tafadhali wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Haleluya, umebarikiwa sana.